Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Kubwa zaidi bwana ni tarehe 8, hakuna kuuma maneno wala kupepesa macho. Hayawi hayawi yanakwenda kuwa sie na mwana teleka jiwe kivumbi kweli kweli. Benjamin Mkapa, nani nyama ama mwananchi? Mimi tusubiri wana kabla hiyo game bwana, mengi yanazungumzwa na ndio maana leo nikaona nimuite hapa Uchebe Yanga pamoja naye GB 64 bana. Kwanza ziko zote GB 64 ama sasa hivi zimepungua?
Ziko full full, ziko full full data, full data.
Ziko full kweli kweli. Mambo yako mazuri kweli kweli.
Mambo yako vizuri.
Uchebe uko vizuri?
Mimi bwana niko hatari sana, tena ni vibaya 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 sana, kwa sababu furaha yangu imekuwa ni kubwa sana kuelekea tarehe 8.
Ndio. Mbona kama umepoa? Yes. Shughuli ni nzito.
Unajua inakuwaje hiyo?
Ndio.
Kuna mtu akaandikwa dozi siku 5 mpaka siku 7, kashatumia siku 4, bado siku 3.
Ndio. Bado siku tatu. Bwana, umesikia maneno yao. Sasa tutayapata haya chini ya udhamini mkubwa kweli kweli wa Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Alafu mwisho kabisa bati zetu hazipauki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi. Bwana GB 64, nadhani uko njema.
Naam, mimi niko vizuri.
Mimi nataka mtazamo wako wewe na mtazamo pia wa Uchebe Yanga kuelekea tarehe 8. Nini hasa ambacho nakiona? Records za michezo mitano kama sio nzuri kwa upande wako.
Unajua mitazamo iko sehemu nyingi.
Yes.
Uchebe mimi ni swaiba wangu na tuko pamoja mara kwa mara.
Ndio.
Mitazamo yake msimu huu imefeli mimi. Umeelewa? Mimi mitazamo yangu yote imefaulu.
Ndio. Sawa.
Uchebe sasa hivi asingeitwa Uchebe pasipo mimi, baada ya kumwombea radhi kama uliangalia.
Ndio. Ndio.
Aliyavagau bwana akaingilia ugomvi wetu mimi na Tabora. Kwa sababu Tabora amemluma yeye, basi akajua na Simba ataenda atalumwa.
Naikumbuka hiyo.
Akaeka nadhiri kwamba bwana Simba akimfunga Tabora wananyoa ndevu zangu.
Okay. Ndio.
Umeelewa? Akatamba sana. Mimi nikawa namwangalia.
Yes.
Tabora akaenda akachezea chuma tatu. Bwana huyo alikuja analia pale tawini kwangu. Bwana niombe msamaha. Watu wa Simba wako nyuma na viwembe vyao wanaenda kuhamia.
Wanataka waushushe.
Kwa hiyo Uchebe ni wa kwangu mimi sasa, sio wa kwake. Hilo moja.
Ndio.
La pili, mtazamo wangu mimi sawa, umefaulu vikubwa kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuitabiria Yanga kwamba msimu huu Yanga robo finali haendi.
Okay.
Na kama ataenda mimi nitahamia Yanga. Na kweli Yanga hakufanikiwa.
Yametimia. Ndio.
Na hata hii Yanga kama ataifunga Simba, mimi naacha kuzungumza mpira.
Yanga kama wakipata sare,
Ataifunga Simba. Yaani akipata sare hilo swala la mpira.
wakipata suluhu.
Wakipata suluhu naendelea.
Ndio.
Lakini akiifunga Simba na timu yake hii Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Ala.
Unajua kwanza maana ya neno King Kimaraga au Kidevele Kiduka?
Hapana, hapana.
Haya ni maneno ya Kizaramo. Nilikuwa nayazungumza kabla. Umeelewa?
Ndio.
Kabla usajili dirisha halijafungwa kwamba Yanga kutokana na sajili wanazofanya timu yao ni Kidevele Kiduka au King Kimaraga. Kidevele Kiduka maana yake kwamba ngoma ikilia sana huwa inaelekea kupasuka, au mgema ukimsifia huwa pombe anaitia maji.
Ndio. Utia maji.
Sasa wachezaji wa Yanga washasifiwa sana, washavuma sana, sasa wanaelekea mwishoni.
Soda. Yes. Ndio.
Yaani grafu zao sawa, it's going to be retarded.
Retarded.
Umeelewa?
Ndio.
Haziendi kufanya nini? Kudevelop, zinashuka. Kwa hiyo hawa wachezaji Yanga walitakiwa wafanye reshuffle wachezaji wadogo wadogo kama kina Jinchazi hawa. Yaani usajili tuliofanya sisi, Yanga walitakiwa wapate wachezaji kama hao.
Simba, yes.
Yaani leo Aziz Ki ana miaka 32, 33, unatakiwa umweke mtoto kama Jinchazi hawa ana miaka 22.
Ndio.
Amboost. Khalid Aucho ana miaka 39, alitakiwa ampate mtu, sio Dikiabuye. Ampate mtu kama vile unavyoona Kagoma. Umeelewa? Ana miaka 24, 25 ili amboost.
Okay.
Kwa hiyo ndio usajili waliotakiwa wafanye Yanga. Ndio maana mimi nikatumia hayo maneno kwamba usajili wa Yanga waliofanya ni Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Sawa.
Na King Kimaraga maana yake usione una kitu kingi kitakuja kitafilisika, ndo Wazalamu. Huwezi kuweka gunia la mchele store ukamwambia mkeo bwana litumie lakini lisiishe.
Ndio, haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima labda uongezee.
Yes.
Kwa hiyo timu ya Yanga imeshuka. Na mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time.
Ndio, rudia tena.
Commitment, space na time.
Space time, sawa.
Unapozungumzia time, it means you must know at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold.
Okay.
Muda gani unachezea mpira, muda gani unashambulia, muda gani unatakiwa uzuie.
Ndio.
Unapozungumzia chance, At what time do you get a chance? At what time do you stop a chance? Ili timu pinzani isije ikatumia. At what time do you use a chance?
Yes.
Unatumia nafasi saa ngapi, unatengeneza saa ngapi na unazuiaje nafasi?
Okay.
Alafu kitu cha mwisho commitment. Sasa commitment ndio itakawa cost Yanga kesho kutwa, ndio maana mechi nikaita kazi na umri. Kwa sababu good commitment always inakuwa developed na wachezaji ambao wenye umri mdogo, kwa sababu wana natural demand, wanahitaji kutoka Simba kuelekea vilabu vingine vikubwa.
Ndio. Sawa. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Jinchaz au wale wanatakiwa wacheze mpira, atoke aende zake Ufaransa kama vile nani, kama Sakho alivyotoka, kina Kanutu wako Libya. Umeelewa bwana?
Ndio.
Lakini leo Khalid Aucho anacheza mpira ndio wapi?
Anamalizia.
Anamaliza.
Yes.
Chama anacheza mpira ndio wapi?
Naye anamaliza pia.
Aziz Ki anacheza mpira ndio wapi?
Ulaya.
Wote wanamaliza. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wengi weshamaliza mpira, yani wanalinda tu ajira zao. Kwa hiyo commitment ndicho kitakachowaponza, kama tulivyoona siku zile Khalid Aucho mpaka anamkamata Mavambo anaanguka. Ile mechi amshukuru Kayoko. Kibu Denis anacheza mpira ende wapi? Anatakiwa aondoke. Wydad ya sasa hivi ofa ziko mezani. National Rally ofa ziko mezani.
Lakini pia Aziz Ki naye kuna ofa ziko mezani pale.
Anatakiwa aonyeshe.
Au umesahau na Mzize pia anatakiwa.
Azizi washamaliza. Pale ni Mzinze.
Umeshamaliza? Okay.
Mzinze na Max Nzengeli mimi sikatai.
Okay.
Na ndio wachezaji ambao muda wote Yanga mimi wanawazungumza. Hawa ni wachezaji ambao wanakupa commitment, good commitment kwa sababu wanahitaji kutoka kutokana na aina ya umri wao.
Yes.
Lakini Azizi ameshamaliza.
Sawa.
Azizi kama kutoka kiwango alichoonyesha na Mamelodi, Azizi msimu huu alitakiwa dirisha kubwa lilaondoke.
Yes. Sawa, tuweke nukta hapo. Bana, hizi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8, wekundu wa Msimbazi Simba ni wageni, usijisaurishe. Alafu wenyeji ni wananchi. Uchebe amekaa kimya, alikuwa anasubiri kwanza GB 64 zizungumze. Hapa zimezungumzwa, unaambiwa GB moja tu, bado GB 63 hazijatoka. Uchebe Yanga, kwanza unakiri huyu jamaa alistiri ndevu zako kunyolewa.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Sio alistiri, alinifuata.
Eh, ndio.
Umenielewa? Kwa sababu uwazi na ukweli upo kwamba mimi nilisema kabisa na ninaendelea kusema na nitaendelea kusema.
Ndio. Okay.
Umenielewa kwamba ndevu zangu zina gharama kuliko klabu yao.
Ala.
Ndio ukweli. Umenielewa? Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nilivyosema vile kuna watu wenye akili timamu. GB 64 ni blaza zangu, ana akili. Mimi nampongeza katika hili.
Okay.
Alikuja mdogo wangu, mimi nakubali. Kwa umeweka kitu ambacho kikubwa, sisi wana Simba hatuwezi kukivunja hicho. Nikamwambia kwa nini? Ambia brother, usije ukaweka tena. Ndevu zako sisi tunajua. Brother, ndevu zako ni za bei, unatumia gharama nyingi kutunza. Hakuna mtu asiyejua. Wengine tuna vinyoleo. Umeona?
Yes.
Kwa nini sisi unatupa kazi wana Simba eti tutafute kiwembe kuja kunyoa ndevu zako?
Yes.
Utunze ndevu kwa bei kubwa, tutafute kiwembe cha shilingi 200.
Alafu kiwembe cha 100.
Inakuja.
Sawa.
Si mashine za 10,000, 15,000. Haiwezekani.
Sawa.
Umenielewa?
Yes.
Nikamwambia naona na hoja. Mnachotaka ni kipi? Akasema bwana, hebu tuite media. Tumalize hili jambo. Tuseme kwamba wewe kama umeomba radhi. Nikamwambia mimi kuomba radhi siwezi. Itamke wewe kwamba wana Simba tusifanye
Huyo utarudia
Tusinyoe ndevu.
tusinyoe ndevu.
tena, ngoja. Aleta uni huyo.
Kweli akasimama katamka, wana Simba tusihangaike na ndevu za nani? Za bwana Uchebe.
Za Bwana Uchebe.
Umenielewa?
Yes.
Ila akaweka nukta kwamba nikimalizia kwamba kweli ndevu zake zina gharama kuliko nini, ataonekana kama anataka kuharibu au sio mpenzi wa klabu hiyo.
Ndio.
Umenielewa? Ila nilimwambia kwamba nataka utamke, uambie kwamba sababu ya kutokuja kunyoa ndevu zangu kwa sababu ndevu zangu ni za bei kuliko klabu yenu.
Klabu yao.
Wewe wale ni kinyumba cha chini, mimi ni gorofa.
Okay.
Mtu mwenye kinyumba cha chini unaanzaje kuhangaika na gorofa? Unampigiaje kelele mwenye gorofa? Eti inawezekana? Ni biashara ambayo haiwezekani.
Sawa, tuweke nukta hapo. Tuweke nukta kwenye ndevu hapo. Bana, haya yalikuwa ni mapigo baada ya GB 64 kusema ya kwamba ndevu za bwana Uchebe ziko chini yake. Yaani yeye ndio mwenye mamlaka zinyolewe zisinyolewe.
Ni mali yangu.
Uchebe, bado tuko na wewe. Mtazamo wako uko wapi kuelekea kwenye dabi ya tarehe 8? Mnyama anakufa tena?
Na nataka nikwambie kitu kimoja, na nimekwambia kwamba huyu ni mgonjwa, kashaandikiwa dozi na daktari.
Yes. Okay.
Dozi yake natakiwa anywe kuanzia siku 5 mpaka siku 7. Kashatumia dozi siku 4.
Ndio.
Kilichobaki ni siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3. Ambayo inafuata tarehe 8 itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 5.
Ya 5.
Atakuwa anasubiri awamu ngapi?
2.
2, ili aangalie akimaliza 7 arudi kwa daktari kwamba bwana, nimetumia dozi siku 7.
Okay.
Umenielewa? Lakini naona hali yangu haiko sawa.
Kwa maana hiyo ni kwamba yani Simba atafungwa mara 7 na Yanga, alafu dozi ndio inaisha.
Hiyo ilishaandikwa.
Vipi? Unakubaliana naye? Maana ulisema mfungi safari hii anakufa mtu.
Nakwambiaje? Nisikilize vizuri.
Ndio.
Mechi inacheza, unajua dabi ina mambo mawili.
Yes.
Dabi ina tradition na dabi ina science ya mpira.
Okay.
Sehemu zote tumewakamata, hawana pa kutokea.
Ala.
Kwenye science ya mpira sisi tuna timu bora kuliko wao. Na ndio maana mpaka leo wao hawamo, si tumo.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Ukija kwenye science ya mpira hiyo hiyo, science ya mpira hiyo hiyo, sisi tuna kikosi chenye average ya umri ya miaka 23, yeye 29.
Tradition. Yes.
Bado commitment, nimekwambia mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space na time.
Vitatu. Commitment in time, yes.
Commitment inatolewa na wachezaji wadogo. Tuangalie ni timu ipi ambayo itatoa good commitment siku hiyo. Umeelewa? Ukija kwenye tradition bado tumemkamata. Kwanza Uchebe inawezekana hajui kwa nini Young African imeitwa Yanga. Akijua hapa mimi nampa 10,000 hapa.
Kwa nini Yanga imeitwa Yanga? Uchebe, mjibu swali.
Nataka nimwambie kitu kimoja.
Yes.
Yanga ni kifupisho. Umenielewa? Young African, umenielewa?
Ni kifupisho. Yes.
Ile ni yani ni kifupisho.
Twende 1000 moja.
Umenielewa?
Twende 1000 moja.
Ngoja taratibu. Taratibu, ngoja taratibu.
Yanga, Y nini?
Young African.
Hey, N.
N wewe hujui?
N nini?
Nataka niweke nukta kwanza.
Ndio.
Umenielewa?
Sawa.
Taratibu, taratibu.
Ndio.
Mimi nataka tuende taratibu.
Yes.
Kwamba huyu jamaa kote huko tusizunguke.
Sawa.
Tunachotaka tulenge dabi yetu ya tarehe 8.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Hapa sasa hivi taratibu, taratibu, taratibu.
Kashindwa, hajui maana halisi ya jina la timu yake.
Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu.
Sawa.
Umenielewa?
Yes.
Ipo hivi. Unajua kuna wakati ukiona kwanza kijiji kimekosa wazee. Ukiona kijiji kimekosa vijana hawezi kuwa na nidhamu.
Wazee. Okay.
Unatambua hiyo?
Yes.
Ndio maana sisi wana Yanga unakuta kuna mchanganyiko wa wachezaji.
Okay.
Wapo wenye umri, wapo wasiokuwa na ambao umri mdogo.
Nauli. Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Umri mkubwa na umri mdogo.
Mdogo.
Kwa maana gani? Kwamba huyu mtu mkubwa anaweza akamwelekeza huyu mdogo, akamkumbusha kwamba soka inatakiwa ufanye hivi.
Ndio. Yes.
Umenielewa?
Sana.
Akamtuma majukumu akaenda kuyafanya ipasavyo.
Yes.
Umenielewa? Sasa tunachokuja angalia, ndio maana shape ya Yanga mpaka sasa hivi nimekwambia tunaenda kwa furaha kubwa na kwa kujiamini.
Yes.
Umenielewa kwamba tunawamudu kwa sababu gani? Tayari safu yetu ya ushambuliaji iko vizuri. Uje safu ya viungo iko vizuri. Safu ya ulinzi iko vizuri. Hakuna penye makosa. Sisi safu yetu ya ushambuliaji mpaka sasa hivi inaongoza kwenye ufungaji. Haifanani na safu yao.
Okay.
Uje safu ya kiungo bado tuna safu bora kuliko wao. Umenielewa? Na pia inachangia magoli.
Okay.
Safu ya ulinzi vile vile inachangia nini?
Magoli.
Magoli. Sisi kila mchezaji pale ana uwezo kumfunga Simba.
Okay.
Umenielewa?
Yes.
Sasa tunakuja tunaangalia Yanga toka umeanza msimu. Umesikia Yanga kuna goli lote amejifunga?
Hapana.
Umesikia kuna bwana tunalalamikia mchezaji huyu mbona anajifunga?
Hapana.
Hakuna. Upande wa pili?
Yapo malalamiko ya Kijili alijifunga. Yapo pia mengine ya juzi hapo.
Labda Kichasambi.
Chasambi, yes.
Umenielewa? Kimataifa huko ndio usiseme kafu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Tuna maana gani?
Ndio.
Wachezaji wetu kama sawa na wanajeshi.
Okay.
Umenielewa? Mwanajeshi akishafanya kazi akiona amechoka, anachobaki ni kutuma watu wadogo wadogo.
Sawa, tuweke nukta hapo. Kwanza tujibu. Tuliweka kipolo. Umesema huyu hajui timu yao, kirefu cha timu yao.
Kirefu cha timu yao.
Tupe kirefu cha neno Yanga.
Young Africa
Ndio.
Yanga.
kinyota, umeelewa?
Yanga, malizia Yanga.
Uwezi
Yanga achana na da.
Ehe.
umeelewa? Uwezi ukaiweka kinyota. Ndo akaamua wafupishe ile Young Africa wakaita Yanga.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sio kwamba ile ni vifupisho vya herufi kama anavyosema yeye.
Ndio.
Pale kilichokuwa kinatafutwa ni elimu ya nyota. Umeelewa?
Yes.
Yaani Y ngapi ndo namfundisha leo akaangalie kinyota.
Ndio.
Umeelewa?
Tupe.
Y ina ngapi? Sawa eh?
Yes.
A ina ngapi? N ina ngapi? Herufi tatu za kwanza akijumlisha atapata 40
Kwenye nyota.
kwenye nyota.
Okay.
Alafu Simba S ina ngapi? I ina ngapi? M ina ngapi? Ukijumlisha unapata 41. Ili timu ujue ni timu gani inaenda kushinda katika hiyo tarehe husika, chukua ile tarehe jumlisha.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Jumlisha kwenye hizi nini? Kwenye hizi namba zao za nyota.
Okay.
Tarehe ni 9. Ndio maana mimi nasema mechi inaenda kucheza tarehe 9. Kwa sababu kinajimu hii tarehe ina maana inabadilika saa 12. Sio tarehe 8.
Okay.
Tarehe 8 mwisho saa 12. Saa 10 ikilia adhana ya magharibi. Ina maana tayari siku ishabadilika, inakuwa tarehe 9. Ni siku ya pili.
Na tarehe 9 ikipigwa hiyo?
Tarehe 9 ikipigwa, maana ukichukua 9 ukijumlisha kwa Yanga kwenye 40 unapata 49.
Yes.
Haigawanyiki kwa 2, Yanga akapotea. Ukichukua 9 ukijumlisha kwa Simba 41 unapata 50. 50 inagawanyika kwa 2, 25.
Inagawanyika kwa 2, 25.
Yanga imechi amekufa. Sijui umeelewa?
Uchebe, unasikia mambo hayo?
Mimi sio mtaalamu wa nyota.
Ndio.
Mmenielewa?
Yes.
Na unajua haya mambo bwana, sisi wana Yanga tujui mambo ya kusema nyota, sijui nini nani.
Hiyo sio michongo yetu.
Hizo ni imani tu.
Ndio.
Hizo ni imani. Mimi nataka nimwambie kwamba mpira ni sayansi.
Okay.
Kama mpira ni sayansi, hebu jaribu kuangalia kwa mchezaji wako mmoja mmoja, ndio unapata kujua kwamba
Namuuliza sasa, mpira ni sayansi, kwa nini mnaruka ukuta?
mechi gani tumeruka ukuta.
Mechi takribani 10 na Simba mpaka sasa hivi Yanga hajawahi kuingia gate kuu.
Mechi ngoja, mechi gani tumeruka ukuta?
Kwa nini uingie gate kuu kama mpira ni sayansi?
Brother, ngoja nikwambie, ngoja.
Hapo sasa.
Hebu subiri, hebu sikiliza,
Wapi mechi gani tumeruka ukuta?
Ndio.
sikiliza.
Mechi gani tumeruka ukuta?
Kuna kitu kinachoitwa haki za matangazo.
Ndio.
Azam wanatakiwa azipate.
Ndio.
Ili Azam wapate haki za matangazo, kuna kamera zimefungwa kwenye gate kubwa. Timu zinatakiwa ziingie, zionekane wachezaji wanashuka kwenye gari, wanafanya nini, wanafanya.
Wakati wanaingia Yanga.
Mechi iliyokwisha ile mechi iliyokwisha watufunga 1-0.
Ndio. Yes.
Sawa, ile mechi Gamondi alikuja kwenye gari peke yake, wachezaji walikuja na kosa. Lile basi la Yanga alishuka Gamondi tu. Alafu timu ikaenda kuingia kwenye, imeanza kuruka ukuta upande wa uhasibu. Kwa nini mruke ukuta kama mnajua sayansi ya mpira nyinyi?
Nataka nimwambie kitu kimoja.
Ndio Chebe, nakusikiliza.
Mmenielewa? Huyu anapiga kelele tu. Kote huko ni kutafuta defend ya tarehe 8.
Ndio.
Mmenielewa?
Yes.
Kichapo kipo pale pale. Mmenielewa?
Ndio.
Hiyo swala la kuruka ukuta inawezekana ni mazoezi mojawapo. Nataka nikwambie ni mojawapo ni mazoezi.
Tia maneno Chebe.
Umenielewa?
Ndio.
Kama wewe uliona ameruka ukuta, karusha wachezaji wako kama utapata majeruhi.
Yes.
Haturuki, sisi ndio tunapata sayansi ya mpira.
Ngoja taratibu, taratibu. Ngoja, umesikia?
Na kusikia vizuri.
Ndio la mwanajeshi achagui njia.
Okay.
Mwanajeshi achagui nini?
Achagui njia.
Achagui njia. Huwezi kumpangia mwanajeshi apite wapi.
Ndio.
Ndio maana sisi tulivyokuwa tunahitaji ushindi tunapocheza nao raundi yao kwanza, tukasema msituelekeze, msitupangie sisi
Yes.
Mkaamua mruke ukuta.
namna ya kupata nini matokeo, tutamtuma mtu yoyote.
Matokeo.
Sasa hivi sasa kinachoenda ni mwendo wa kijeshi.
Okay.
Kijira akasema mimi hii vita naomba ni saluti mapema.
Okay.
Katia kamba.
Okay.
Umeelewa? Katia.
Katia kamba.
Sasa tarehe 8 watachagua wenyewe. Umenielewa?
Sasa
Ndio.
Na kama ngoja nikwambie, kama watamweka ukuta
nikuchekeshe, mechi na Azam.
Sawa.
yule mzee wa kutoa assist kwa mpinzani, wamekwisha vibaya.
Sawa.
Spidi ya Max Nzengeli nani anaifikia?
Ana spidi kweli.
Nani anaifikia?
Lakini wao wanasema wanailie Mpanzu kibisa wala.
Sikiliza kitu kimoja. Unajua, ngoja, umesikia?
Kawaulize Azam.
Mimi nasema hivi.
Ndio.
Kawaulize Azam mpango.
Ngoja taratibu taratibu taratibu.
Sawa.
Ipo hivi. Ukienda Njombe msimu huu kuna embe.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Kuna viembe fulani hivi, kuna embe fulani tunaita embe maji, kuna embe dodo.
Okay.
Sasa zile embe dodo ni tamu kweli.
Sawa.
Ni tamu.
Kweli.
Sasa ndio Elie Mpanzu. Sisi kwa wanayanga yule tunamuita embe dodo.
Embe dodo.
Embe yani hiyo tarehe 8 wasije akaanza kusema amekula hela.
Dodo.
Maana wao wakipigwa ipo hivi.
Ndio.
Nataka tuwekane ukweli.
Sawa.
Lazima tukubaliane na kubali kwamba hatuhitaji kutafuta nini? Sababu kwamba tarehe 8 wasianze kusema GSM
Tafuta sababu. Ndio.
9.
anaharibu ligi. Umenielewa?
Jibi anakuambia tarehe 9. Malizia hapo tuweke nukta.
Sikiliza.
Jibi kuna kitu hapa amekigusia tusikisahau, ndio.
Ipo hivi. Mimi nimekwambia hapo nyuma kwamba yeye kiimani yake tarehe 9.
Anasema tarehe 9. Yes.
Mimi kwa nini anasema tarehe 9? Anawaambia viongozi wake kwamba hii game tusicheze tarehe 8.
Okay.
Tukicheza tarehe 8 imani yetu kinatuonyesha sisi tunapigwa. Si umemwona anavyokalculate hapo?
Kwani game inachezwa saa ngapi?
Saa 1 usiku.
Okay.
Saa 1 dakika 15.
Sasa huyu anakuambia saa 1 kwa imani yake masaa, yani siku imebadilika hiyo.
Sikiliza, sikiliza. Ngoja nikwambie. Pale tutapokuwa tunamsikiliza mchambuzi au mtangazaji wa ile mechi, atakuwa anatangaza tarehe 9 au tarehe 8.
Ndio. Tarehe 8.
Umenielewa?
Yes.
Watu wote tutakapokuwa tunakata kadi za kuingia uwanjani.
Mimi nataka nimuulize swali moja.
Twende taratibu taratibu taratibu.
Hebu ngoja, subiri, hebu ngoja.
Ndio.
Huyu bwana tayari.
Sawa.
Ngoja nikufundishe.
Tuweke nukta kidogo.
Subiri nikufundishe.
Yes.
Chukua hii namba 40 ya Yanga, chukua namba 41, tafuta mechi yoyote.
Yeah.
Aidha Yanga ameshinda au Simba ameshinda, hapo ingiza humu ndani.
Au Simba ameshinda.
Umeelewa?
Yes.
Unakumbuka kwa nini Yanga alikimbia ile mechi iliyoahirishwa? Ilikuwa chezo saa 11. Sawa, mechi ikaahirishwa kapelekwa saa 1. Unajua kwa nini Yanga alikimbia? Simba tulishukuru ile mechi, ilikuwa ni tarehe 8.
Yes.
Tulishukuru ile mechi kutolewa saa 11 au saa 10 kupelekwa saa 1.
Peleka saa 1.
Tulifurahi kwa sababu ni siku yetu sasa tarehe 9. Yanga naye ajiulize sasa kwa nini timu yake ilikimbia, ilikataa kuja kucheza saa 1? Wakaja muda ule ule saa 10 wakafanya homework, wakaondoka. Wakagoma kucheza saa 1. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya mambo hayo hayo.
Umeelewa?
Nataka nimkumbushe kitu kimoja.
Sawa.
Unajua hawa ndugu zetu hata sheria hawazijui za mpira.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Wanasema hivi, timu ina kama kuna mabadiliko ya muda anatakiwa ajulishwe ndani ya masaa 24 au 70 na ngapi?
24 na 2.
Umenielewa? Masaa kuanzia 24 mpaka 48 mpaka 72. Timu pinzani inatakiwa ifanyaje? Timu zote zinazohusika na huo mchezo ziwe zimejulishwa ndani ya huo muda.
Okay. Ndio.
Umenielewa? Nje ya huo muda hairuhusi kufanyika mabadiliko yoyote. Yanga alipewa muda gani kuambiwa hiyo taarifa?
Hivi unaelewa maana ya neno within? Within maana yake at any time, within, ndani ya. Kazungumza mwenyewe ndani ya. Maana yake umepewa taarifa ndani ya masaa 24.
Sawa, tuweke nukta hapo GB 64.
Wewe vipi wewe?
Bana, hiki ni kivumbi kweli kweli, ni kivumbi na jasho, na hawa ni mashabiki, si wachezaji wala hawako kwenye benchi la ufundi, lakini moto unawaka kweli kweli. Jiulize, tarehe 8 kweli mtoto anatumwa dukani? Young Africans wanasema wao wana dozi ya siku 7 na Simba amekunywa 4 bado 3, yani amefungwa mara 4 bado mara 3. Lakini GB 64 anasema mnyama sio mzembe kiasi hicho. Yanga safari hii wamejikanyaga, zile hesabu zile zinagoma. Yeye anakuambia ngoma itapigwa saa 1 kwenye nyota. Ikifika saa 1 siku imebadilika, ni tarehe 9 na hiyo ni siku ya mnyama. Shughuli nzito kweli kweli, bado tuko nao, huenda tutapata nafasi ya wiki nzima kuwakaribisha hapa Data Sports ili tuendelee pia kupata taarifa njema na nzuri kutoka kwao. Tumalizie kidogo kwa sababu kesho bado tunao, kesho kutwa tunao, mtondogoo tunao, mambo yatakuwa mazito kweli kweli. GB 64, mimi nataka tumalizie tu utabiri wako kwenye hii dabi. Nini ambacho nakiona? Matokeo mangapi? Yaani matokeo yatakuwa ni aina gani wewe unavyoona?
Yanga anakufa zaidi ya goli 2.
Yanga nakufa.
Zaidi ya goli 2.
Kuna mtu aliniambia kuna timu itakufa 6-2.
Hii Yanga anakufa zaidi ya goli 2.
Yanga anakufa.
Mimi ndo nakwambia zaidi ya goli 2.
Sawa.
Na penalti zitakuwepo zaidi ya 3.
Penalti zitakuwepo.
Zaidi ya penalti 2 zitakuwepo.
Na hizo penalti zitakuwa zote za kwenu hizo.
Zote jinsi zao wanatia kambani.
Sasa si italeta shida hiyo?
Yaani ile 2012, 2012.
Hiyo italeta shida.
Kwani ni geni 2012 waulize 2012 muulize kilitokea nini?
Maana watu wanasemaga game ya Simba lazima zitoke penalti.
Msajigu alisababisha penalti ngapi?
Sasa hizi zikitoka kweli italeta shida.
Nakwambiaje zile za Kibu tatu salikataa refa tu. Ukiona refa yuko kwenye uhalisia wa uchezeshaji wa mpira, kama Anagija atasimama hapo akakaa kwenye uhalisia wa mpira kama alivyochezesha mechi ya Azam na Yanga, Yanga hatoki. No. Na penalti zaidi, uwezo ukacheza na Simba usisababishe penalti kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba. Wachezaji wa Simba commitment yao iko juu, aishi mpaka ishe. Box hilo wanaijua vizuri, Mpanzu anaijua box, Kibu anaijua box, Inchazi anaijua box, Ateba anaijua box.
Hatari.
Penalti zaidi ya 2 zitakuwepo. Kama ile Emmanuel Yoko 2012.
Sawa. Bana, kama Emmanuel Arnold Okwi 2012 Uchebe anakuambia zaidi ya mabao mawili mtani lazima achezee. Mtazamo wako.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Ana deni la goli 6 msimu huu.
Ana deni msimu huu.
La goli 6 msimu huu. Na hayo magoli yanatakiwa yatimie tarehe 8. Kwa maana gani tunaenda kutimiza? Kwanza kuna zawadi ya Stephane Aziz Ki tarehe 8.
Okay.
Hii inaitwa nini?
Huo ni mpira huo.
Huu ni mpira huu.
Yes.
Umeona huu?
Yeah.
Sasa huu mpira bwana Lamine Clement Stephane Aziz Ki ambaye mimi namuita Traore, mwamba kweli kweli kutoka Burkina Faso. Ana zawadi special kwa Mavunde.
Ndio.
Na hiyo zawadi ameiahidi kwamba tarehe 8 ndo nakupa zawadi yangu ya birthday yako.
Okay.
Sasa hiyo tarehe 8 maana yeye anatia kambani goli ngapi?
3.
Goli ngapi?
3.
3. Anaondoka na mpira anampa nani?
Mavunde.
Mavunde. Umenielewa? Hapo sasa tunarudi, ngoja taratibu kwanza.
Mwambie yake hadi kama mwanaume. Weka hadi mimi sishaweka naacha kuzungumza mpira.
Ndio.
Ongea.
Naweka tu. Umenielewa? Wakati huo sasa kuna mwamba mmoja ambaye tumekuambia tumemtambulisha, Ikanga Lombo, atakuwa anamwaga majaro tu pale.
Jonathan, yes.
Jonathan, umenielewa?
Okay, yeah.
Mtu ambaye ni hatari, ni hatari kweli kweli. Ana mambo yake ya majaro. Wakati huo sasa mtaalamu wa vichwa, umenielewa? Mwana wa mfalme Prince Dube anakuwa anamwaga tu nga.
Prince Mpumelelo.
Nga.
Umenielewa?
Ndio.
Wakati huo huo bado hatujamzungumzia Lamine Yamal, kinda mdogo kabisa toka barani Afrika, ambaye kila klabu hapa Afrika inakuwa inamhitaji huduma yake.
Okay.
Na mara mwisho tumepokea ofa kutoka Man City. Tunakuwa tunazungumza Clement Mzize. Umenielewa? Ni hatari zaidi ya hatari.
Ndio. Mzize kumbe Man City wanamtaka na msemi wana Yanga.
Wanamtaka kwa sababu ndio tunauambia, umenielewa?
Yes.
Hawa jamaa wanatakiwa tusifu kwanza, wajipongeze. Ligi yetu tunashiriki na mchezaji ambaye anatakiwa wapi?
Man City.
England, Man City. Umenielewa?
Yes.
Wanamhitaji. Leo hii anapata kumzungumza na kumuona tarehe 8.
Wazee wa comedy.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa?
Msikia JB anasema wenyewe wazee wa comedy.
Wewe taratibu. Umenielewa? Taratibu.
Ndio.
Ndio utajua kwamba tunachoenda kukipeleka tarehe 8 ni ujumbe mzito. Yaani hiyo game sisi tunaita mama mkanye mwanao.
Mwanao.
Mama, ndio maana kwenye dabi yetu tuna kauli mbiu tumesema hivi, hii dabi haina kipengele, labda kipengele ukilete.
Mkanye mwanao. Wewe mwenyewe.
Hii dabi haina hii, labda kipengele ukilete uje nacho wewe.
Kipengele. Nacho mwenyewe.
Umenielewa?
Yes.
Hayo masuala ya kusema tunaruka ukuta, sisi ni wana mazoezi, ni wanajeshi, hatuelekezwi kwa kupita. Umenielewa?
Ndio.
Wewe leta timu yako uwanjani, ndani ya pichi dakika 90 zifanyaje?
Ndio.
Zizungumze.
Sawa.
Sasa nataka niseme kwanza, tuna uuchu wa goli 6, tunawadai, lazima walipe.
Okay. Ndio. Okay.
Wakishalipa sasa, baada hapo tunakuwa tunafanya mazungumzo kwamba wewe ni mkubwa mwenzetu na tunataka tushikie bango, hatuwezi kukufananisha wewe na Ken Gold.
Yes. Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Uchague bango lako tuliweke ngapi? Kama atasema 7 tutampa, akisema 8 tutafanyaje?
Mtampa.
Tutampa.
Okay.
Asianze kusema eti kwa sababu kuna 35 kuna 36. Umenielewa? Ni pumzi ambayo sisi kama tumempumzia, huyu ni Eva kwetu.
Yes.
Lazima walielewe. Sisi ni Adam.
Okay.
Tutabakia pale pale. Na mimi nasema hivi, nataka niweke nukta kwamba huyu na wale anawaita watoto wakati ndani yake wamezeeka.
Uchebe tuweke nukta bwana. Yes.
Watu wana makomo zaidi ya maovina ya kuokea mikate. Wanawaleta tarehe 8.
Sawa.
Umenielewa? Sasa mimi nasema hiyo timu yake ikija kunifunga mimi tarehe 8. Ikija kunifunga mimi tarehe 8, Uchebe Yanga,
Tarehe 8.
Tuombee msamaha.
nitahamia kutoka Yanga kuja Simba na mnipe kadi ya wanachama.
Kwenda Simba.
Maana najua hawana wanachama.
Ile tamwambia Kanzale aikate vizuri.
Bana itunze.
Vizuri kabisa. Mimi, umenielewa?
Hii tunaitunza.
Nitatoka Yanga kwenda Simba.
Ukifungwa tarehe 8.
Nikifungwa tarehe 8 na Simba. Nikifungwa tarehe 8 na Simba.
Unasikia 64.
Umenielewa? Nitatoka Yanga kwenda Simba kuwa mshabiki wao.
Ana hamu ya kuhamia Simba. Ana hamu ya kuhamia Simba.
Ngoja nikwambie. Ipo hivi. Umesikia? Ndio maana nimekwambia yupo kwenye dozi.
Ndio.
Yanga kimataifa.
Yupo kwenye, ngoja kwanza. Yupo kwenye dozi.
Kwenye dozi. Ndio.
Kwa hiyo mgonjwa muda mwingine lazima umvumilie na uwe makini kumsikiliza.
Sawa, tuweke nukta hapo. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Nilikwambia kwamba hii ni session haiwezi kuisha. Tukiendelea hapo tutazungumza mpaka kesho asubuhi. Leo tuweke nukta hapa. GB 64 ana majibu mengi ya kumjibu Uchebe. Uchebe naye anasubiri 64 aongee nini ili amjibu, lakini kesho naye usiku. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Nikupongeze wewe ambao umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yote. Na kwa nguvu kubwa na Jab Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini bila kusahau Bati Quality bwana, ndo kampuni bora bomba na ya kijanja. Nyuma ya kamera yuko Kanzale Master Shibobo. Kwa heri.